Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi bora kabisa, ikiwa ni katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho kinasema kinachopita zile hatua za namna ya kuweza kumwondosha sheitani kikamilifu kabisa. Muda huu ni muda ambao tuko nawe pamoja kwa lengo tu la kuangazia namna gani hatua hizi tunaweza tukazipitia ili kufikia katika yale matarajio na mazuri ambayo tunatamani kwa kila mmoja, na haswa kwa yule ambaye ana dalili zinazoashiria kuwa anayo madhara tokanayo na sheitani. Hivyo bila shaka kuwa pamoja nasi ili kuweza kwenda kuyajua yale mengi na mazuri kabisa ambayo yanaweza yakafanywa kwa taratibu zake ili kwenda kumwondoa sheitani katika afya na maisha ya mwanadamu kikamilifu kabisa. Hii kumbuka, baada ya kuona utaratibu namna ambavyo unaweza kuandaa mazingira ya kuweza kufanyia shughuli yako, kwa maana maeneo maalum kwa ajili ya kuondoa ya kufanya shughuli yako, tukaona na bila shaka pia tukatazama namna gani tunaweza tukamwandaa mgonjwa ili kwenda kumtibia. Na leo tutakwenda kutazama kunako jambo adhimu sana, namna gani huyu mtibabu au mganga kwa lugha nyepesi, nini naye anatakiwa ajiandae navyo kabla ya kwenda kumtibia mgonjwa wake. Na kabla ya kwenda kutazama jambo hili, bila shaka muda huu ni kwa ajili ya salamu, na kisha tutakwenda kujua kikamilifu kabisa kunako jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi wa Shaaban, tunaifukuzia Ramadhani, tunaomba Allah tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko pamoja nasi, kumbuka huu ni mwezi wa Shaaban, leo ni Shaaban 10, na ikiwa tuna siku zinakimbia kweli kweli, maana yake unapewa taa jekundu, jiandae kunako kwenda kufuata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jipambe katika yaliyokuwa mazuri ili kwenda kushiriki vyema kikamilifu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka kipindi chetu hewani kwamba tunakwenda kutazama zile hatua za namna ya kumtoa sheitani, hata zile hatua 12. Leo tutakwenda kutazama hatua ya tatu ambayo ni ya namna gani tabibu au mganga ataweza atajiandaa kwenda kumtoa sheitani kwa mgonjwa ambaye amedhuriwa au ana mashaki yatokanayo na sheitani katika hali za namna moja ama nyingine. Muda huu tunaungana naye Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali ili tukatazame ni kwa namna gani hapa mtibabu anaweza akajipanga kwenda kupambana na kuweza kumtibia mgonjwa mwenye maradhi ya sheitani. Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, yalla, katika hatua za kuweza kumuondoa sheitani kikamilifu katika zile hatua 12, tukatazama hatua ya kwanza kwanza kabisa ya kuandaa mazingira ya kuweza kufanya tukio lenu sehemu husika.
Yalla yalla. Sahih. Naam. Ya sehemu yenyewe. Naam. Sahih.
Lakini pia tukamtazama mgonjwa namna ambavyo anatakiwa aandaliwe, na miongoni mwa dalili zake tukaona maandalizi yake, kwanza mtibabu asiwe na hasira, awe na maneno na ya maneno yale yanamtengeneza kisaikolojia mgonjwa aliyoathirika.
Sahih. Sahih. Sahih.
Lakini sasa tukatazama kwamba katika hatua ya tatu ni mtibabu aweze kuwa na maandalizi yake binafsi.
Sahih. Binafsi. Sahih.
Tunaomba kujua sasa, je, ni maandalizi gani ambayo bila shaka huyu mtibabu ni lazima awe yuko nayo ili kwenda kumtibia mgonjwa aliyoathirika na masala mazima ya kishaitani?
Tayib. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yapo maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Yalla yalla, sallallahu alayhi wasallam.
anasema, innamal a'malu binniyat.
Naam,
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika amali yoyote ili iweze kuleta natija au matunda, basi ifanywe kwa nia maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam,
Unafanya jambo hilo kwa nia gani?
gani? Naam,
Kwa hiyo miongoni mwa maandalizi au zile hatua ambazo anaweza kuzipita mtu ili kumtibia mgonjwa, hatua ya tatu ni Tajhizul mualij, maanake ni maandalizi ya mtabibu mwenyewe au mganga mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mganga. Allahu akbar. Naam.
Yani yule ambaye anayetaka kufanya tiba kaishaandaa sehemu ya kufanya tiba yenyewe, lakini kadhalika akamwandaa na mgonjwa katika taratibu tulizozieleza.
Tiba. Tiba. Naam. Naam.
Ye mwenyewe kajiandaaje? Hili ndio suala la msingi ambalo ni sehemu ya tatu ya msingi ya maandalizi muhimu sana katika zile hatua 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mtabibu inatakiwa ajiandae katika hali ifuatayo, na ninahitaji hapa pia kwa wewe ambaye unataka kwenda kwa mtabibu wa kufanyia tibu, ukiona hizi hatua hajazipita, basi fahamu kabisa hapo ulipo inawezekana pana shida pasi, yani inawezekana maarifa ya tiba yakawa madogo au hakuna kabisa katika hali za namna hiyo.
Naam. Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo lazima uwe makini katika mitandao, tupo wengi sana, kwa hiyo lazima utulize akili sawa sawa ili uende sehemu salama biidhnillah. Jambo la kwanza katika maandalizi ya mtabibu, anniya, lazima awe na anniyatul khalisa, nia njema ya kumfanyia tiba mgonjwa wake. Lazima kwanza huyu aweke nia njema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Njema.
Fayambaghi alayhi an yukhlisa lillahi wa yualija almarida ibtighaa mardati llahi la ibtighaa ash-shuhrati was-sum'ati war-riya. Yani ni kiasi ambacho inatakiwa kwa huyu mtu ambaye yeye ni mtabibu au mganga, an yukhlisa lillah, afanye tiba kumfanyia mgonjwa wake kwa kutafuta ikhlasi kutoka kwa nani?
Tabibu. Naam.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lazima awe ni mtu ambaye ana ikhlasi katika anachokifanya. Lakini wayualija almarida, na amtibie mgonjwa aliyemfata kwa ajili ya yeye kumtibia, ibtighaa mardatillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala.
Maana yake mtabibu lazima ajue hichi anachokifanya, miongoni mwa faida atakazozipata miongoni mwake ni yeye kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakuwa anashughulika na kutatua shida za watu.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-Imamu Shafi'i anasema annasu linnasi madama alwafau bihim walusru walyusru sa'atun wa awqatun wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun.
Naam. Naam.
Hapa nakwenda halu shahid.
Naam.
Anasema al-Imamu Shafi'i ya kwamba wa akramu nnasi, na mbora katika watu, rajulun, ni yule mtu ambaye tuqda ala yadihi, hukidhiwa kupitia mikono yake nini? Haja linnasi hajatu, kwa maana kwa watu haja zao zinafanikiwa sasa kupitia katika mikono ya mtu fulani.
Fulani
Maana yake huyo ni mtu bora miongoni mwa watu bora wanaoishi hapa duniani.
bora duniani,
Sasa lazima huyu mtabibu kwanza amtibie mtu ibtighaa mardatillah, kwa kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ataliendea tatizo la mtu kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La bitighaa shuhurati, asiwe ni mtu ambaye anayefanya matibabu kwa kutafuta umashuhuri, kwa maana ajulikane sana, atajike sana. Asiwe ni mtu ambaye anayetafuta umashuhuri, yani umaarufu, wa sum'ati waria, na asiwe ni mtu ambaye anayetafuta kusikika sikika mbele za watu au kujionyesha mimi ndo hatari sana.
maarufu.
Asiwe katika hali za namna hiyo, bali awafanyie tiba wale anawafanyia tiba, wakifanikiwa aseme tu la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kwa hiyo ajiandae kwa nia safi kwa wagonjwa wake.
Naam.
Haya ni maandalizi yanamtaka mtabibu aanze kujiandaa kwa nia safi kwa wagonjwa wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allaha, Kwa kufanya hivyo, kuwa na ikhlasi ni jambo bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan. Anasema hakubali Allah Subhanahu wa Ta'ala amali ya aina yoyote isipokuwa ile ambayo ndani yake ina ikhlas, yani kumtakasa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabitagha bihi wajhahu, na amali ambayo huyu mwanadamu atatamani au kutaka kwa hiyo amali radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo tunaona maandalizi namba moja ni mtu awe na nia safi kwa mgonjwa wake na awe na ikhlasi katika anachokifanya kwa ajili ya mgonjwa wake, atambue ya kwamba swala la matibabu lina radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Safi mgonjwa wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hili ni jambo la kwanza, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Lakini jambo la pili, huyu mtabibu inatakiwa ajiandae vipi? Al-aqidatu sahiha, lazima awe na aqida fasaha. Tukisema aqida sahiha, maana yake je, Qur'ani inaelekeza nini katika kumtibia mtu?
Naam.
Hadithi za Bwana Mtume zinaelekeza nini katika kumtibia mtu?
Naam.
Al-ilaju tajribi, kwa maana tiba ya kufanya majaribio na tafiti za aina mbalimbali zinamuelekezaje huyu ili afikie katika natija iliyokuwa bora.
Majaribio.
Hiyo ndio inaitwa al-aqidatu sahiha, kuwa na aqida iliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja tunasema yambaghi ala almualiji an takuna aqidatuhu hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa.
Allah.
Yani panahitajika kwa huyu mtabibu ambaye anayemtibu mgonjwa aliyemfata, hasa aliyesumbuliwa na mashaitani au majini, awe huyo mtabibu aqida yake ni ile aqida ya ahli sunnati wal jamaa, kwa maana ya watu ambao wanaopita katika zile njia za Qur'ani, kwa maana na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Sunna sallallahu alayhi wasallam.
Asiwe miongoni mwa wale al-khawarij. Al-khawarij ni watu ambao wanaojifanya wanajua sana Qur'ani, wakati hiyo Qur'ani maana yake yenyewe hawajui.
Hawajui.
Lakini mutashaddidun, wanashadidia sana, wakali sana katika mambo, mpaka ule ukali unawatoa katika njia. Sawa sawa, asiwe hivyo. Inatakiwa ahlu sunnati wal jamaa, mtu mwenye akili sawa sawa, anayejua sunna inataka nini na maelekezo ya Bwana Mtume anataka nini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani isiwe katika wale watu wanasema uzinifu ni bora kuliko kukaa na mtu wa maulidi.
Kuliko
Yani ukiona mtu wa namna hiyo, ondoka mapema hapo, hakuna kitu kinachoendelea. Mtafanya sana dua, hakuna matokeo. Kwa nini? Kwa sababu huyu akida yake siyo ya ahli sunna wal jamaa, bali ni akida ya al-khawariji au masuhuyuni, kwa maana mazayuni, katika hali ya aina moja au nyingine. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, lazima tuwe makini.
yalla
Hao ni watu gani? Ahlu sunnati wal jamaa alladhina ya'khudhuna bikitabillahi wa sahihi min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bifahami salafi salihi min as-sahabi alkirami alayhim ridwanullah wattabi'ina lahum biihsanin alayhim rahmatullahi ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam.
Yani hawa ahlu sunna ni watu gani? Alladhina ya'khudhuna bikitabillah, ni wale ambao wanaochukua maelekezo kupitia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana katika Qur'ani, wasahihi min sunnati rasulillah, lakini na wanachukua sunna zilizofasaha katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bifahami salafi salihi, kwa ufahamu wa salafi, kwa maana walio wema waliotangulia.
Qur'ani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tangulia
Kwa hiyo wema waliotangulia wakisema bid'atu munqasama, imegawanyika, na wao wachukue hivi katika utaratibu wa kwamba kuna nini, migawanyo katika hali za namna hiyo.
kuna migawanyiko.
Mathala nini mifano ninayotoa.
Naam,
Kwa hiyo ili umjue huyu ni ahlu sunna, lazima apite katika zile njia za wema waliotangulia.
waliotangulia
Ikiwa wema waliotangulia wanasema bid'a zimegawanywa, Zipo ambazo za halali, zipo za haram, zipo mandub, zipo na mfano wa hayo. Basi kadhalika umuone kweli ana njia hizo. Ikiwa njia hizo hana, huyo sio katika ahli sunnati wal jamaa. Maana yake huyo hata ukimfuata zitasomwa ruqya ya miaka 800, maradhi yataendelea kuwa vile vile kwa huyo mgonjwa ambaye yeye anamfanyia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lazima ajiandae mualij, awe katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Naam, minasahabi, ambayo hiyo aqida ya ahli sunna inatokana na masahaba alkiram watukufu, alaihim ridwanullah, juu yao radhi za Allah ziwafikie. Watabi'in, lakini kadhalika na wale tabi'i, kwa maana waliowaona masahaba wa Bwana Mtume Muhammad biihsani, na wakawafuatia wao kwa wema, alaihim rahmatullahi ta'ala, juu yao rehma za Allah ziwafikie.
sallallahu alayhi wasallam
Kwa hiyo tunaona al-akh Sheikh Hussein bin Diwani, maandalizi namba 2 kwa mualiji ni lazima uiandae aqida yako iwe sahihi. Kuwa sahihi maana yake usiwe mutashaddidi.
Naam.
Usiwe ni mtu ambaye unasoma Qur'an lakini maskini Qur'an yenyewe hata uijui.
Naam.
Lakini isiwe ni mtu ambaye unashadidia shadidia mambo mpaka yanakutoa katika reli. Wewe utakuwa ni katika khawariji na katika suhuyuni, katika wazayuni tu, katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo jitafiti vizuri. Na ndio maana utaona wale ambao mutashaddiduna hata wakifanya ruqya watu watakuwa wanakwenda huko wanasomewa sana, alafu hakuna kinachotokea. Sisi tunakuja sana kwetu wale.
Na shekhe, hapo kuna kitu ambacho nakiona katika hili suala zima la akida.
Sahihi.
Kwa sababu tuna watu ambao ni wengi ambao tuko nao katika jamii, na wakisha kuwa hawana akida sahihi, ndio utapata hata kujua neno tu maana ya uganga na ushirikina vinawashinda.
Sahihi.
Kwa sababu wanajaribu kuchanganya. Kwa hiyo alinafika mahala kwa namna ilivyo tu anatakiwa mfanyie uganga, maana amtibie mgonjwa kwa ile kuchanganya kwake kwa akida kutokuwa sahihi.
Sahihi.
Inafika mahala jambo la msingi linamshinda.
Yani iko hivi ni kwamba kwa kutojua basi anafikiria kwamba uganga na ushirikina ni baba na mama. Kumbe ni vitu vili tofauti kabisa. Nini uganga? Uko kusomea kwenyewe ni uganga. Kumpa mtu dawa iwe ya mti, iwe ya mbegu, iwe ya majani ni uganga. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Nabiyullahi Yunus, anasema wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, katoka katika tumbo la samaki kadhoofu, afya imepotea. Mwenyezi Mungu anasema tukamuoteshea mti. Mungu alishindwa tukumwambia wewe hapona, nenda zako. Alishindwa. Lakini kwa nini alimuoteshea tena mti wenyewe mboga?
Unaona kazi.
Shajaratan min yaqtini, mti wa boga lile. Akaambiwa atumie hiyo apone, akatumia akapona.
Allahu Akbar.
Uganga huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima mtu ajiandae kwanza kuwa na nia safi kwa mgonjwa wake, lakini kadhalika awe na aqida sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maandalizi ya tatu kwa mualiji, an yakuna aliman bi ahwali ljinni washayatin mulimman bi madakhili shayatin. Lazima huyu mtu kwanza awe ni mtu ambaye maandalizi ya mualiji ni lazima awe ni mtu ambaye anajua hali za majini na mashaitani. Yani asije tu mtu pale anawekwa chini, kaa hapa tuanze kusoma. Lazima uwe unajua ahwali zao, hali zao ni nini hawa majini na mashaitani. Je, wana uwezo wa kubadilika mara ngapi? Na huyu jini aliyomsibu huyu mgonjwa ambaye kwa sasa walikuwa naye anatokea ukoo gani? Na katika ukoo huo ili tuweze kumuondosha, anaondoshwa kwa taratibu gani? Lazima kwanza katika maandalizi ya mualiji an yakuna aliman, awe na ilmu bi ahwali ljinni washayatin, ilmu ya kujua hali za majini na mashaitani. Lakini mulima bimadakhili shayatin, na awe na ilmu ya kujua Milango gani ambayo anaitumia huyu sheitani kuingia katika mwili wa huyu mwanadamu, lakini pia awe na maarifa ya kujua ni milango gani ambayo inatakiwa ifungwe ili atokee katika mlango gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Gani
Haya yote ni maandalizi ya mualij, mtabibu, kabla hajaanza kufanya hizo tiba zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tiba za
Maarifa ya kujua hali za majini unayo, lakini je, maarifa ya kujua milango gani ambayo majini huingilia kwayo, lakini kadhalika watatokea milango gani ili ifungwe ipi ili atokee katika milango ipi biidhnillah.
na ifunguliwe ipi
Hapa panahitaji maarifa, ndio maana tunasema mtabibu lazima awe anajua hatua hizi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wataala.
Maarifa hapa ndio kitu kikubwa sana. Lakini aina ya nne, kwa maana maandalizi ya nne kwa mualiji, an yakuna dha taqwan wa amalin salihin, awe ni mtu ambaye mwenye uchamungu na awe ni mtu ambaye ana matendo mema kwa watu.
Naam, mema
Asiwe mtu mwenye matusi kwa watu, asiwe mtu mwenye maneno machafu kwa watu, asiwe ni mtu mwenye vitendo vichafu kwa watu. Lazima awe ni mtu mwenye amalin salihin, amali njema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
njema.
La mufritan fi ta'at, asiwe ni mtu mwenye kufanya ifrati katika taa.
Naam,
Ifrati katika taa maana yake ni kufanya taa ambazo hazipo kabisa na hazitambuliki kisheria.
hazipo.
Wala muksiran fi salawat, na wala asiwe ni mtu ambaye anapoteza poteza vipindi vya sala.
Naam,
Yani anaswali akijisikia, siku zingine aswali, vipindi vingine vinapita. Asiwe hivyo, awe ni mtu alosimama katika sala la ibada, hasa ibada ya sala.
ya swala.
Lakini kadhalika wa mud'iyan lilibadat, asiwe wala mud'iyan lilibadat, wala asiwe ni mtu anayepoteza poteza ibada. Yanatakiwa awe mtu ambaye akisikia kuna sehemu kuna sadaka anatoa, akisikia kuna jengo hapa panajengwa msikitini, yeye ni haraka kufanya hivyo. Akisikia kuna muhitaji anahitaji, yeye haraka kumsaidia. Akiwa hivyo, hata yani zile taratibu zake za kitiba akizifanya, watu watafanikiwa sana, kwa sababu huyu ana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Naam, naam, tunakwenda vizuri sana Sheikh.
Tunakwenda sawa hapo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani. Lakini bali yambaghi an yakuna muhafidhan ala taat, bali inatakiwa awe ni mtu ambaye analinda sana zile njia za taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, daiman kwa muda wote, mustazidan minha, nawe mtu mwenye kuzidisha mema mara nyingi sana, we mtu anafanya matendo mema, muhafidhan ala nawafili wa sunani rawatibi, lakini awe ni mtu ambaye anahifadhi sana sunna zilizopangwa, lakini kadhalika na zile sunna ambazo hazina utaratibu.
Subhanahu wa ta'ala.
Unajua kuna sunna zenye utaratibu.
Naam,
Kwa mfano ile sunna ya kufunga Ijumaa tatu na Alhamis ni sunna ambazo zinaitwa sunanur rawatib, ni sunna ambazo zina utaratibu.
Alhamis utaratibu
Na kuna zile sunna kablia au baadia katika baadhi ya sala, zile ni sunna ambazo zina rawatib. Lakini kuna sunna ambazo hazina mpangilio maalum, ni we mwenyewe kwa maana unaamua ufanyeje, wakati gani, kwa namna gani, mahala gani.
maalum
Hizo pia awe ni mtu anajitahidi sana kufanya hivyo. Kwa mfano sadaka haijawekewa kwamba lazima utoe sadaka mahala fulani. Unaweza kukutana na mtu njiani ukatoa sadaka. Hii ni sunna ambayo ghairi rawatib, ni sunna ambazo hazijapangiliwa. Na si vibaya hata wewe hapo ulipo ukasema sadaka yangu naipeleka kwa shekhe wangu leo. Shekhe bana, hiyo si vibaya, ni katika sunna ambayo ghairi arrawatibi, ni katika sunna ambazo hazijapangiliwa, kwa maana lazima ukitaka kutoa sadaka uvae vazi fulani uelekee kibla.
aidha.
Hazijapangiliwa utaratibu wa hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni sunani ghairi arrawatib katika hali za namna hiyo.
Naam,
Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unajitolea tolea sana, ni mtu ambaye unafanya taa nyingi sana, unafanya mambo mema mengi sana, kauli zako nzuri kwa watu na mfano wa hayo. Haya ni maandalizi ya mtabibu. Tabibu ndiye anatakiwa awe hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
hivi.
Jambo la tano, an yakuna mutawarrian anil haram, awe ni mtu ambaye anajizuia sana kutokana na vitu vya haramu, Ajizuie sana, akiona haramu aikimbie pale ambapo atapoweza kuikimbia katika hali za namna hiyo.
Naam, haramu.
Dhaifatin wa nazaha, awe ni mtu mwenye uchamungu, lakini anapuuza baadhi ya vitu fulani ambavyo vya kumuingiza katika maasi au katika madhambi. Awe ni mtu ana kipanyongo, yani kitu hicho. Ladha shahwatin wa ghaflatin wa sahwatin, asiwe ni mtu ambaye mwenye matamanio, anatamani tamani sana wagonjwa wanaomjia, asiwe hivyo. Lakini kadhalika wa ghaflatin, asiwe ni mtu anaojisahau katika mambo ya kiibada, wa sahwatin, au kusahau sahau sana katika mambo mazuri, asiwe hivyo. Tena ala qadri war'ihi, kwa sababu kwa kiwango cha ule uchamungu wake, watakuwahu, yana kiwango cha kule kuikimbia haramu, na kwa kiwango kile ambacho anachofanya katika uchamungu wake, yakunu kalamuhu muathiran, ndipo utaona maneno yake yanakuwa na athari kwa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Athari.
Ukiona hata mauidha al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukiona hata mauidha unatoa mauidha mazuri sana, alafu hayaingii katika mioyo ya watu, fahamu kabisa, jitathmini, una shida wewe, kuna mahala una shida, una shida kabisa.
Ya Allah,
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahala utakuwa unapoteza.
poteza
Sasa lazima ujikague, ukipabaini tekeleza, tengeneza pale, alafu utaona mambo jinsi yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
yanavyokwenda
Washifau sari'an biidhnillahi ta'ala, lakini naponyo kwa haraka inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
kwa Allah subhana wa ta'ala.
Naam, lakini jambo la sita, an yakuna muhsinan nafsahu daiman, awe ni mtu ambaye anailinda nafsi yake muda wote, huwa wa ahluhu, yeye pamoja na watoto na mkewe, wa baituhu, na nyumba yake, wa auladuhu, na watoto wake. Lianna shaitana lain, kwa sababu shaitani rubama ntahaza fursatan fahammasahu huwa au ahadu abnaihi au abnatihi au azwajihi, awe ni mtu ambaye analinda sana, anajilinda yeye mwenyewe, kwa maana anafanya visomo vya kinga mara kwa mara kwake mwenyewe au katika nyumba yake au kwa watoto wake, kwa sababu sheitani aliyolaaniwa mara kadhaa huwa anatumia fursa hiyo hiyo kumdhuru mmoja miongoni mwa watoto wake au mkewe.
Kinga
Basi hii itampelekea huyu mtu kubabaika kiimani katika hali ya namna moja au nyingine.
imani
Fayambaghi alayhi an yakuna daima dhikri, najitahidi sana kuwa ni mtu anayedumu sana katika adhkari za aina mbalimbali, khasatan adhkaru sabahi wal masai, hasa zile adhkari za nyakati za asubuhi na jioni, wa adhkari khitami sala, na zile adhkari baada ya sala.
asubuhi, sala
Sasa kuna watu wanaambiwa kwa maana baada ya sala we amka, ondoka zako, hakuna haja ya kufanya zile adhkari. Haya ni maajabu sana katika dunia ya sasa. Hizi adhkari ni muhimu sana.
sana
Wa dhikri taami wa sharab, lakini na kufanya zile adhkari wakati wa baada ya kula au kabla ya kula na baada, wakati wa kunywa na baada ya kunywa, walibas, na wakati wa kuvaa nguo, wanikahi, hata wakati wa kuanza tendo la ndoa, wa dukhuli almanzili wal khuruji minhu, na hata zile adhkari za kuingia nyumbani na hata kutoka katika nyumba katika hali za namna hiyo.
kutoka.
Na leo nitamalizia na maandalizi ya saba kwa huyu mualiji ambaye atakuwa ni mujarabu sana biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa unapata taswira halisi ya namna gani mtabibu wako anatakiwa awe. Jambo la kwanza kabisa, anatakiwa lazima awe na nia njema kwako. Nia njema ni vipi? Kwamba awe anaamini kabisa kwamba anakufanyia kwa lengo Mwenyezi Mungu akusaidie uondokane na mtihani wa maradhi haswa yaliyo ya kisheitani. Amini kwamba sheitani ni kiumbe hatari mno katika maisha na afya yako ndugu yangu. Lakini pia jambo lingine, awe na akida iliyokuwa sahihi, iliyokuwa bora kwa ajili ya kile anachokwenda kukifanya. Maana yake asiwe anashabihia vitu ambavyo vitamfanya asiweze kufanya jambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini kumbuka kwamba hii kazi ya kuweza kumtoa shaitani kwa huyu mtiwabu, anachotakiwa pia kujiandaa sana na yeye, kumbe anatakiwa ajifanyie sana dua za kinga. Maana yake shaitani za kutoka kwa mgonjwa akarudi kwa wewe ambaye unayofanya. Maana yake wewe unayefanya kazi ya kumtibia mgonjwa anatakiwa pia ujizatiti sana kunako afya yako kwa ujumla, sababu shaitani ana mchezo, anaweza kutoka kwa mgonjwa akahamia kwako, imani ikatetereka, maradhi yakakuandama na mtihani ukawa umeishia hapo. Ndio maana huwa tunao msemo unasema, Unapoambiwa swala zima la matibabu yako tekeleza tu, hakuna namna nyingine, kwa sababu hiyo ni hatari. Yatolewa hatari kwako, inakwenda kwa mfanyaji, maana yake mtibabu. Lakini mtibabu naye pia anatakiwa lazima ajipange ili afuate taratibu hizi aweze kumuondoa shetani kikamilifu kabisa, mambo yatakuwa ni mazuri. Na mimi nikwambie tu muda huu nikupe namba za simu ambazo bila shaka unaweza kumtafuta tena Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja na ukawasiliana naye kwa WhatsApp namba. Chukua namba hizo za WhatsApp ili uweze kumpigia, kadhalika na kuweza kutuma message WhatsApp moja kwa moja, zungumze naye akusikilize na akushauri nini kifanyike, akupe mwongozo uliokuwa bora wa kufanyika jambo lako katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitakwenda kupatikana, lakini pia bila shaka zipo namba hizo ambazo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukasikilizwa, unaweza kutuma pia message ya moja kwa moja ukasikilizwa na ukashauriwa nini kifanyike, kwa namna gani mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka, mtibabu akiwa anajua njia za yeye mwenyewe kujiandaa, ana uhakika wa 100% kuweza kumtibia mgonjwa, na mgonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwondoshea maradhi ambayo yuko nayo haswa ya kishaitani maluni, ambayo ni hatari kwa maisha na afya ya mwanadamu. Sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama katika hizo hatua sita ambazo mtibabu au mganga anatakiwa awe na awe namna alivyo.
Ya Allah, ya Allah. Awe
Sasa tukaona pia na hatua hiyo ukagusa hapo hatua moja muhimu sana, namna ambavyo ye mwenyewe mtibabu anatakiwa ajilinde kunako mashaitani, ajifanyie dua yeye mwenyewe, nyumba yake, watoto wake, kadhalika tu na familia yake kwa ujumla kama yuko nayo, kwa ajili ya kujinusuru dhidi ya shaitani asilete madhara kwake.
sahihi. Sahihi. Mwenyewe nyumba yake. Ndiyo, naam. Sahihi.
Maana yake kumbe, wakati mwingine mtu anapotoa mashetani kwa wagonjwa yanaweza pia yakarudi yakamfuata huu mtibabu,
Hakika kabisa ndivyo ilivyo.
na hii ni hatari sana.
Naam. Ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana mara nyingi sana tunapowaambia wale wagonjwa, kwa maana panahitajika jambo kadha, maana yake katika maandalizi yale ni mtu kuanza kutengeneza defense kwanza, ili lisije ikatoka kule balaa likahamia kwake katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam, kwako.
Kwa hiyo lazima mualij afanye maandalizi yake mapema, ajue defense yake imekaa vizuri, ina uwezo wa kumshambulia adui na kummaliza kabisa ikiwezekana, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na kwa mantiki hii sasa ndo tunapata ile taswira halisi kwamba kabla ya kumtibia mgonjwa lazima taratibu za mwanzo zikamilike, iwe ni kukufata wewe au wewe kumfata.
Naam. Ziwe sahihi kabisa, au kumfata yeye mahala alipo, sahihi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akbar wa taala. Naam daktari.
Lakini kadhalika tukitazama maandalizi ya saba kwa huyu mualij ambayo ndio ya mwisho, tunasema yufaddilu an yakuna almualiju mutazawijan au yufaddal, tunasema inapendelewa sana kwa huyu tabibu ambaye anayefanya tiba, an yakuna almualiju mutazawijan, awe kaoa, asiwe bachela.
Naam. Naam.
Yani yule ambaye anayefanya tiba, kumfanyia tiba mgonjwa, basi inapendelewa zaidi awe kaoa.
Naam. Akaoa.
Je, wewe mtabibu umejiandaa hapo ulipo, umeoa? Kwa nini? Hatta la yadkhula ilayhi aljinniyu sari'u min hadha albabi, kwa sababu ya kuwa kaoa, hii ni junna, ni kinga pia, inaweza ikamziwia sheitani sari' kuweza kuingia katika kupitia katika mlango wa kuwa hajaoa. Ndio maana baadhi ya matabibu ambao hawajaoa ni wahuni wazinifu kupita kiasi, kwa sababu shetani anatumia fursa hiyo kumlaghai yule, kumtengenezea mazingira ya aina kadha.
Naam.
Tunasema katika hali ya namna hii ni kama vile huyu shetani anaweza akawa anamdhihirisha yule mwanamke kwa huyu mtabibu amwone ni mzuri kwa kumtengenezea yani fitna za aina mbalimbali, au yakshifa an auratiha, au atakuwa akimuonyesha sehemu zake za siri katika hali za namna hiyo, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo, mimma yajaluhu yatasarrafu au yansarifu binnadhri walfikari anil ilaj, kiasi ambacho hii itampelekea huyu mtabibu sasa ataondoa kwa mgonjwa wake fikra za matibabu, anaanza kuingiza fikra za kumtaka au kumtamani mgonjwa wake katika hali ya aina moja au nyingine.
Mbalimbali. Siri. Naam. Matibabu.
Kwa hiyo inapendezwa kwa mtabibu awe kaoa, asiwe bachela tu yupo yupo eti anafanya tiba na yeye hana mke.
Kaoa.
Hakuna katika hali za namna hiyo. Wayanshaghilu bishahwati an ikhraji ljinni, na ataanza kujishughulisha na matamanio badala ya kujishughulisha na njia za kumtoa shetani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo maandalizi ya saba ni mtu kuoa kwanza kabla hujafanya tiba.
Allahu Akbar.
Yaani wewe hapo ulipooa kwanza kabla hujaingia masuala ya tiba.
Jaza ya tiba.
Kwa sababu gani? Yana hatari sana iwapo utavamia tiba hali ya kuwa wewe hauna mke katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tumeona al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hizi ni zile hatua ambazo nahitaji ajiandae kwazo mtabibu kabla ya kuingia katika sala zima la tiba au suala la uganga katika hali ya aina moja au nyingine.
Yalla.
Haya ni maandalizi bora kabisa. Baada ya hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kutazama sasa katika hatua inayofuata ambayo je, huyu jini sasa zile njia za kwanza kumtoa ni zipi? Na hapa ndipo penye maarifa yenyewe, ndipo tutakuwa tunaanza kuingia katika maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani unaona ladha ya namna kipindi kinavyokwenda na namna ambavyo bila shaka hizi hatua 12 zilivyo ni nzuri, na haswa kunako kushambulia na kuondosha madhara tokanayo na shetani. Kumbe hatua ya sita kwa yule ambaye ni mtibabu ni yeye kwanza awe kaoa. Akiwa kaoa, maana shetani huyu atashindwa namna ya kuweza kumfanya kuwa na matamanio na yule mgonjwa wake, kwa sababu tayari ana mke. Akitoka pata kwenda kwa mke wake, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Kumbe we ambaye ni kijana unataka kuwa mtibabu au kuwa mganga, jambo la kwanza kabisa we ni lazima uoe. Huo ndio ukweli, mambo namna ulivyo. Oa kwanza, ukishaoa basi mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie, nikualike kwamba kipindi kijacho ni kipindi adhimu mno kabisa ambacho tutakwenda kutazama saje zile hatua za kuanza kumtoa jini mwenyewe ni hatua gani, nini na nini viweze kuandaliwa ili huyu jini au sheitani huyu ambaye amekwishaingia katika maisha ya mwanadamu, ambaye amekwishaingia katika afya ya mwanadamu, ambaye amekwishaingia katika mwili wa mwanadamu na kuharibu haribu afya, kuharibu haribu maisha yake, kuharibu haribu mipango, kuharibu ndoa, namna gani sheitani huyu anaweza kuondolewa kikamilifu kabisa. Nikwambie, nikusihi, endelea kuwa nasi hapa, lakini kitu kikubwa ni wewe kuchukua namba hizi za simu ili uweze kumtafuta Daktari Said na Sheikh Yusuf Al Ghazali moja kwa moja, azungumze naye na kusikiliza kushauri la kushauriwa nikifanyike, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Chukua namba hizo za WhatsApp namba ili uweze kuzungumza naye moja kwa moja, mpigie kwa WhatsApp, lakini pia unaweza kutuma message kwa WhatsApp akakujibu na akusikiliza kwa ufasaha wa hali ya juu na akushauri nini kifanyike. Kheri nyingi zitapatikana, lakini jambo kubwa zaidi pia unaweza kutupigia kwa namba ya simu ya kawaida moja kwa moja na tuwakushauri jambo namna gani ambavyo jambo lako linaweza likaenda, mambo yakawa ni mazuri kabisa, kheri nyingi zikapatikana. Ndugu yangu, nikwambie kipindi kijacho usipitwe na wala usikose. Hapa sasa ndio tutakwenda kutazama wale majini na washaitani na namna gani hatua tunaweza tukawaondoa. Je, jini huyu ana kabila gani? Je, ni taifa gani? Namna gani sasa tunaweza tukawaingia hawa mashaitani kuwatoa? Ndugu yangu, wewe na mashaitani waliokudhuru, endelea kuwa nasi katika kipindi kijacho ambacho ni bora zaidi, kheri nyingi zitapatikana. Kwa liki tena, endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vijavyo vingine ambavyo ni bora na ni vizuri, vyenye ladha, vyenye hamasa, kadhalika vyenye mafunzo mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.